Usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hey, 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 oh. Bwana wewe aliingia
rohoni mwangu, kutulia, kaniambia ewe mwanangu,
Bwana Yesu kaniambia, ewe mwanangu, usilie. Aliingia
Aliingia rohoni mwangu,
Haleluya, kaniambia wewe,
kutulia, kaniambia ewe mwanangu,
usilie, ninajua shida zako, mimi Bwana Bila Yesu
shida zako nitazitatua. Bila Yesu
mimi, oh, bila Yesu wangu, Bwana wangu, aliingia,
Bila Yesu Aliingia rohoni mwangu, kutulia, kaniambia ewe mwanangu,
kanipa, kaniambia wewe, usilie, aliingia,
Aliingia rohoni mwangu.
Kanipa.
Nitusenga ila twatatwa kila evinda myunthe yonthe ila kwiyamwe twikalanasya matekuthinya ekimana. Asawe mwene niukamanya. Asawe mwene niukamanya. Thangai anasa twithwe chenine nitukamanya maundu onthe. Kila kikocho samwe maito tutiawana chevangoni na tukisenga amwe makethi na kututia miaka na miaka.
Tunaenda katika tamati ya jambo hili. Mungu wetu Linua na kulihimidi jina lako unapoandamana nasi tangia sasa kuona mwili kutoka na hadi kufika mahala pale kaburini, katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu nguvu mpya inafanyika ndani yetu ili tukaweza kustahimili na kusimama, ni kwa sababu ya jambo hili. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, ili nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja, na wewe, pamoja na wewe, ili nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Endelea vizuri. Baada ya maombi hapa, gari zote zinaelekea South Cemetery. Kwa hivyo tutaelekea pamoja ndio tuweze, wale ambao hawako na gari, labda sijui kuna means, transport manager, kama kuna any means, simuoni yuko wapi. Okay. So kama huna gari unaweza muona ndio uweze kupewa nafasi mahali na itakuwa iko sawa. Si ni sawa sawa? So pastor, je, tuombe.
Bwana, tunakutumai katika kila jambo. Imefika wakati wetu wa kutoka ili tuelekee mahala pale kaburini. Bwana, ukawa mtangulizi wetu, ukaweza kutuwekea nanga Bwana, ili tukaweza kutua mahala pale salama wa salmin, nasi tukaliinua na kulihimidi jina lako hata na kukushukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu kwetu umekuwa Bwana, kwetu umekuwa Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Katika safari yangu wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe Maria, sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja
Ingia kwa magari tafadhali, tuingie kwa magari zetu.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa. Sina cha mkononi, naja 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 msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike Bwana, nilimchafu chafu nioshe nioshe nisijafa. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Basi karibuni sana. Tukitaka tuanze programu yetu rasmi, na ningependa tuanze kwa maombi, kisha baadaye nitawapa mwongozo ya vile mambo yatakavyoendelea kutoka hapo. Na miongoni mwetu niko na wachungaji wengi, na siku ya leo pia tumeheshimika sana kuwa na Pastor Irongo atakaye tuombea maombi ya mwanzo ndio tuanze programu yetu na itakuwa sawa. Karibu sana Pastor.
Asante kwa sababu ya kutupatia nafasi hii na ili tufanye ibada siku ya leo. Tungependa kukukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Jambo lolote ambalo tutakalotenda, tutende kwa mapenzi yako. Mahali hapa tunaomba iwe madhabahu, na ili ibada zote tutakazotoa, amri zote zitii ukuu wako. Tunakatana na kila pingamizi na kila roho yote mbaya tunaiweka chini ya miguu ya Yesu, na tunatangaza Bwana Yesu ukatawale kwa kila jambo na kwa kila hali. Tunaomba Baba ukapeane amani, na Baba tunaomba ukatuongoze. Ibada zote zitatolewa hapa, tunaikabidhi mikononi mwako. Asante kwa sababu tunaomba mwanzo na katikati na tamati mzuri, katika jina la Yesu. Hayo mambo yote tunaomba tukiamini, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba.
Majina yangu naitwa John Grace, nitakuwa MC wenu wa siku ya leo. Nimeoa, niko na mke mmoja na watoto wawili, nimebarikiwa. Nashukuru Mungu. Siku ya leo tunampumzisha baba wetu Guka na Nko, na pia jirani wa wengi Mr. Joseph Muli. Na kwa hivyo safari hii inamalizikia pale, na tunashukuru Mungu sababu tumetoka mbali na mahali tumefika, tunashukuru Mungu. Wale ambao wametoka mbali, karibuni sana, watu wa Kisumu kutoka pande zote, Murang'a, Nairobi, Nakuru, wote karibuni sana. Tu angalia jirani yako mwambie karibu. Because God is good and all the time, and that is nature. Yeye ni Mungu nyakati zote na nyakati zote, na pia kwa ubali huu ametutoa. Ningetaka tuweze kuingia kwa programu yetu, sababu najua tayari umejua jirani yako, na tumekuja kwa makusudi haya ya kumpumzisha baba wetu Mr. Muli. Na kwa hivyo ningetaka tuingie kwa programu ya picha tunaposubiri mpango fulani ifanyike hapa. Ni ya brothers and sisters, ndugu na dada zake, sons wakuje. Itakayofuata ni ya na sisi Murang'a pia, watu wote wametoka pande ya Murang'a, familia ya Murang'a yote yote haikuje sasa. Nieces and nephews, tafadhali wakuje wapigwe picha. Tufange wega tafadhali. Tutapeana ya marafiki, in-laws wake wote, mashemeji, wanaitwa mashemeji, in-laws, Mama Timo. Hiyo picha ilikuwa ni ya in-laws.
Sasa iko sawa. Colleagues, mliofanya kazi pamoja na Mr. Joseph Muli, tupigwe hiyo picha ni yenu. Wale waliokuwa pia picha inayofuata ni yenu, itakuwa sawa. Na hiyo picha ni kweli sawa. Basi nimemaliza sehemu ya picha, labda niwe na picha nyingine.
This is a tribute to our dad, our father, our first love and hero. He loved Mdenya and me so much and was a loving husband to mom and the greatest grandfather to Njoroge, Jose and Gracie, and a doting father to Timothy and Francis. Dad never joked about his family. His greatest desire was to see all his children educated, and he taught us to be family-oriented and to be at peace with all. He taught us to show no fear, to be smart, and make use of every opportunity. Dad was not the type to boast, and he was always there for those he loved. Dad was brilliant, he was smart, he was cool, hardworking, wise, and a man of few words. He was a neat freak, and he always polished our shoes when we went to school. To our amazing dad, our hero, I want to say thank you. Thank you for being there for us every step of the way. Thank you for your guidance, your support, and unwavering love. We can never put words of how much you meant to us. We will miss you, and we hope this tribute comes close to how you meant to us. Thank you.
Asante sana. May the Lord continue strengthen you na zidi kukupatia nguvu. Nitampatia Timothy Wanyoike aweze kuzungumza na pia kutoa tribute yake kwa baba yao.
I don't have a written tribute, but I'll allow my brother Francis to at least read something on my behalf so that at least we can carry on. But as I welcome him, I would like to talk one thing about Dad. Dad was very patient. He was one of the most patient people I met. He used to be very cool in any situation, and we'll always love him. So, Francis, kindly.
Tumejoin familia ya Muli 10 years ago through Juliet and Timothy, and through that time mi naweza kuambia sijasikia mzee akisema more than 10 words during the 10 years. So mtu kama huyu hausemi maneno mingi akienda. Tunanyamaza dakika moja, tunasema kwa heri. Naomba tunyamaze dakika moja. Asanti. Tunaomba kwa mzee penye atalala, atalala vizuri, ataendelea kuchunga watoto wake na familia yake. Asanteni.
Nathan, kuja useme tribute yako kwa niaba ya grandchildren.
God is good again.
God is good always.
Guka was our love, and I have a tribute to say. Guka, we are grateful for the love you have shown us while we were together. We will miss the special Sundays we spent together, and we are so thankful for all the moments we shared together and all the wonderful memories. You are loved, Guka, so much, and we will certainly miss you. May you rest in peace, Guka.
Asante sana Nathan. Tribute yako iko sawa. Kwa niaba ya sisters zake Mr. Muli tutampatia Rose Ndenya Lucas, yuko karibu. Bado kidogo tutapewa nafasi baadaye akifika. Na kwa niaba ya nieces and nephews tutampatia Caroline Lucas, yuko hayuko pia. Okay, tunasonga mbele sababu pia tunawasubiri. Umesema kwa karibu kufika. Kwa niaba ya in-laws nitamwalika Uncle John Mwangi, yuko karibu. Asante. Mpe.
Bwana asifiwe. Mimi wakati tumepigwa picha umeona upande ule nimesimama, na ni ya kwamba sijui nimuite, ndio ni ndugu yangu, lakini pia on the other side I can be his first son. Pengine watu hawataelewa hiyo, lakini nitaelezea. Ni kwa sababu alipooa dada yangu na tukakaa sana, tukajuana zaidi na tukawa so free, tulikuwa tunaongea mambo mengi, na wakati ilifika wakati wetu wa kufanya harusi, tulikaa chini na mama Shukuru, tukaambiana kwamba yani Mama Thenya ni watatu kutoka kwangu, ni mdogo, ni wa pili. Lakini tulipokaa chini tukaangalia miaka ya Baba Thenya, tukaona alikuwa amekomaa, na tukaona ya kwamba hatungeenda kutafuta ushauri pahali pengine, ni kwa sababu mtu anatafuta mtu wa kumsimamia harusi ni kama baba yako. Unatafuta yule mtu amekomaa, somebody who can advise you. Na wakati tulikaa chini tukaona ya kwamba my sister, we were so free. Baba Thenya sasa tumejuana zaidi. He was a real brother, ni kwa sababu chochote ambacho nilikuwa napitia we shared with him and we were so free and so friendly. Kwa hivyo hapo ndio nasema kwamba nikiongea kama first son, yule mtu amekusimamia harusi isiwe ni baba yako. Kwa hivyo hapo ndio nilikuwa nataka kusema. Ikija upande huo mwingine ya huyu mzee, mengi watu wameongea katika tribute ya wasichana, wameongea kila kitu ambacho ningeongea, lakini ningesema kwamba huyu mzee hata wakati tulikuwa tunatembea, mimi sijasikia hata nilikuwa nachekesha siku ingine nikimwambia wakiwa na Thenya ya kwamba huyu mzee hata kama ungemkanyanga ni wale walikuwa wanavumilia, hata angekwambia unanikanyanga. Nilikuwa naambia Thenya kwamba kama ni mimi nakwambia wazi, hata kama siongei sana, unanikanyanga, usinikanyange sana. Na kwa hivyo huyu mzee tumetembea na yeye kwingi, even if you offended him. Alikuwa nimesikia kama wamesema hiyo watoto, na hiyo ni ukweli ya kwamba sijasikia katika maisha yangu wakigombana na mtu. Kwa hivyo kusema kwamba watoto ni kweli vile, I just want to confirm what they have said, ya kwamba alikuwa ni mtu mtulivu, mtu alikuwa kwa Kikamba tu ni mundu utendete kinene, ni mtu ambaye hapendi kelele. Na kwa hivyo siku ya leo tu ni kumsindikisha, kumwomba Mungu amlaze pahali pema peponi mpaka siku ya kiyama. Ni kwa sababu hatutaki kuongea mambo mengi, kwa sababu alikuwa ni mtu anapenda watu. Every time tukikutana alikuwa anataka kujua juu ya mama, mama wako aje, watu wote ni nyumbani wako salama. Na ni mzee mzuri, wacha niseme na nisiwache hiyo, ni kwa sababu sitaki ati kutoka bila kusema kwamba alituletea mahali na tukakukula. Si urafiki ati walikuwa na my sister. Alituletea mali tukakula, akaleta watu wa kwao wakatupikia chapati the whole day tukakula, wakatuachia hata mbuzi. Kwa hivyo hana deni, ni kweli.
Wacha nisiwache hiyo, sio urafiki walikuwa na dada yangu, walikuwa wameoana. Na wacha nisiongeze ingine. Bwana awabariki.
Asante sana Mr. Uncle John, na Mungu akubariki. Ni vizuri kusema mambo ingine, ndio tunajua kama liko deni ama hakuna. Asante sana. So ningetaka pia nimpatie Shiko. Nafikiri ni kuzi wangu. Shiko Mwangi, eh? Asante.
Habari yenu? Naitwa Shiko Mwangi. I think I can remember vividly Uncle calling me Kalulu, mainly because Shiko and I always got in trouble. Kutoka wakiishi, where is this? Dagoretti, because we lived close by to each other. And after they moved, there's a place Uncle had a dog and he always had it in the house. Ukweli uongo? He's the reason why my dad has dogs, by the way. And he's always been present. And growing up, nakumbuka nikienda Kisumu, and I called him, Shiko gave me the numbers, like, nenda Kisumu, I want to meet with Uncle, anionyeshe around. And so I thought, and in Kisumu there's fish and all that. But alinipeleka tukakula kuku. And that place is still legit to date. And that's just the person he is. He was very family oriented. And I hope that we all get that from him. That at the end of the day, family is all you have. And may we all just try to bond better with our families. Thank you.
Asante Shiko Mwangi, thank you. Niko na pia nimwita uncle Mr. Joseph. Aye, kuja tu pia useme yako machache sababu ya muda, then nasonga mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Joseph Mutuku Chengo. Anko, vile mimi nikikua nikiwa mdogo, that is back in 1970s, wakati akiwa Nairobi, yeye alikuwa anaishi na my mom. Yeye ndiye anafuata my mom. My mom ndiye wa mwisho, alafu huyu. Kwa hivyo when I was growing up, yeye ndiye alikuwa ananionyesha Nairobi town, tumetembea na yeye. Kwa Kikamba tunasema ni mundu museo. Mimi amenifunza, amenilipia fees. Hata alikuwa anaambia mzee, wachana usilipe this term, mimi nitalipa. Kwa hivyo nime grow up nikijua is a good uncle to me. My mom ndio wa mwisho kwao. Kuna wale wengine wapumziki na kuna yule mama sasa ambaye amebaki kwa hiyo familia ambaye ndiye mama ya huyu, hebu simama, ndio mama yao ndiye amebaki kwa hiyo familia. Ile neno inasema kama ni ukweli, watu huonana wakiwa huko mbinguni. Akasalimia mama na akasalimia wale wengine wote ambaye walituacha. Amen.
Pia ma tributes za marafiki na watu wa kijiji na pia colleagues, kuna nafasi yenu, lakini kwa nafasi hii ningetaka kumuita rafiki kutoka Nakuru, Mr. Maina. Mr. Maina. Mr. Maina yuko karibu? Asante.
Kristo.
Mr. Maina pia.
Kwa majina ni kama vile mmeelezewa, na mimi ni mmoja wa marafiki wa Bwana Muli kwa muda mrefu. Nafikiri tumejuana na hii familia ya Muli tukafanya kazi kwa muda wa zaidi ya miongo miwili. Miongo ni decades. Eh? We are headed to 3 decades tukijuana kama familia. Nikijua Mama Shiko, nikijua Baba Shiko kwa karibu sana. Na mimi nashukuru pamoja na familia yangu kwa sababu ya kupata nafasi, Mungu akatupa nafasi kuwa marafiki wa karibu wa Bwana Muli yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi mwenyewe kama rafiki nimejifunza mambo mengi kuhusu yeye. Jambo la kwanza ambalo yeye mwenyewe wakati tuliko kuwa tunaonana na yeye, tunaongea katika ile hali tu ya marafiki kuongea, yeye aliniambia yeye alianza maisha yake katika familia ya Wakristo.
Baba yake alikuwa ni mhubiri. Sijui kama ni kweli ama ni si kweli. Yes. Kwa hivyo alikuwa na msingi mzuri sana, na mambo ambayo alisoma, mambo ambayo aliwekwa na familia yake, mama na baba, katika wakati huo alipokuwa mdogo na alipokuwa anakuwa na wao, ili alimuongoza sana katika maisha yake. Na nafikiria wale wote ambao wameongea mbele zangu wameelekea upande huo ya kusema ya kwamba yeye alikuwa ni mtu mzuri, mtu mkamilifu kabisa. Na sisi kama marafiki, sisi tulijivunia sana kuwa mmoja wa watu ambao walisoma kutoka kwake. Jambo la kwanza, yeye alikuwa very focused as a friend, kwa sababu labda kuna wakati alikuwa yuko pamoja na familia yake, tuko nje, yuko nje kwa sababu namjua kwa muda mrefu amekuwa akifanya kazi nje na familia yake. Lakini kila wakati tulipomtembelea, kwa sababu mimi nimemtembelea mara kadhaa kule Kisumu, alikuwa very focused and very concerned about his family. Alipopata nafasi alikimbia nyumbani. Ameachia familia yake, and I'm saying this without any fear of contradiction, a legacy ambao watakuwa wakiiona. As long as they live, watakuwa wakiona mambo mengi sana amewafanyia. But beyond that, as a responsible parent na head of the family, yeye hakuwafunza tu, I mean, hakuwaprovidea kuwapa chakula, nguo na mahali pa kuishi, lakini pia aliwafunza jinsi ya kuishi maisha mema humu duniani. You've seen the two of them. He's done what a responsible parent ought to do. Wamesoma, amewafunza jinsi ya kufanya fishing, si ndio? Now they can fish in this world. He did not only provide fish, but he taught them how to fish. Even in his absence, they now can freely fish. And they will compete with anybody. And they will tell, bring it, and will be equal to the task. That is what a responsible person, a responsible parent does, and he's one of us. So we are very proud to be associated with him today. He's also a very generous person, very generous. Every time I was out and I was headed to Kisumu, he would ask me, where are you? Where are you? And I feel indebted to him because a number of times I walked in, I didn't pay for the room. I didn't pay for the food. Wambui knows that. We ate, we drank, we made merry as if we were at home. What a good friend. And he's the one inviting you, asking you, where are you? Haven't you arrived? You walk in and you are at home, away from home. You need a better friend than that? Would dearly miss him. He's one person who respected people's positions. The reason why he never quarreled, and the reason why we're being told he was a man of few words, he listened more. And listening is a virtue, isn't it? It's not everybody who is able to listen. Many people have a lot of things that they want to say, and they will even interrupt you. Not a single day in our sitting, in our discussions, did he even intervene or interfere with anybody's discussion. He always brought his point at the end. And in many cases, it sounded the most reasonable. He listened to all of us. He was, of course, older. In terms of years, he was way ahead of us, and we had reasons to listen to him. But over and above that, he had a lot of love. Unconditional. Pale pale kijijini pale ambapo anaishi, watu wanamjua, but they know him as a good man. Whether you have associated with him, whether you met him, and he was always wearing that infectious smile. Hata kama ulikuwa hutaki kusmile, yeye alikuwa anakuanzishia na smile. So you had to return with, hata kama ulikokuwa unatoka ama mambo yalikuwa amekuzoba, alikuwa anakuforce wewe kufanya nini? So for cut this short, we could stand. I can stand here and talk about my friend for a long time. But that's where he has ended. Today, tunamsindikisha. But what he has done, he has ameacha legacy mzuri sana. That whether you're talking about physical things that you can see, that he touched, things he said, And things he believed in, you can see them everywhere that he went. Whether it's in Kisumu, you can see people from Kisumu are here. Whether it's in Nakuru where he came and settled, we have heard from Nairobi. He left marks everywhere he went. So what we need to do as friends is ready to start implementing or to move on with life, knowing very well that at the end of the day, family is what matters. Si ndio? Naambiwa hata kwa kanisa, nguzo muhimu ya kanisa ni familia. Usipokuwa na familia hauna kanisa. Na sisi kabisa kiasili tunajua ya kwamba familia ndio chanzo cha utu wetu, si ndio? Tunatoka hapo na tunamalizia hapo. Yeye mwenyewe ametuonyesha kwa vitendo, kwa hali na mali ya kwamba it is important that we invest relentlessly without getting tired in our families, in our friends. Ile mnasema social invest, hiyo ni a good example. I want to end there. Nasema ya kwamba Mungu amlaze mahali pema peponi, na wale ambao wamewaacha Mungu awape nguvu waendelee, familia yake, watoto wake, uncle, aunt. I think mbegu nzuri inatoka mahali pazuri. So we are very grateful to all of you as a family kwa sababu ya kuweza kutuletea rafiki wa aina hiyo.
Yes.
Asanteni sana.
Asante sana Mr. Maina, tupige makofi. Pia Mr. Joshua colleague, mfanya kazi na yeye, kuja tupe hotuba kidogo fupi kuhusu uhusiano wenu kikazi na Mr. Muli, itakuwa sawa.
All the time God is good. Kwa watu wa Nakuru tunawashukuru nyinyi wote kutukaribisha. Mimi naitwa Dominic Odhiambo Omolo, mimi ni Mjaluo. Tumekuwa na mzee, mimi nilimkuta mzee 20 years tukiwa Mlimani. Nilimkuta 204, akatuacha Mlimani 2020 akiwa na mwili. Mwili haikuwa mzuri sana mpaka saa hii. Kwa niaba ya Mlimani tumekuja hapa kutupea pole kwa watu wa Nakuru. Hatuna mengi la kusema, lakini tuko na watu wenye tumefanya nao wanaweza kuja hapa utuwaona. Hao ndio watu wa Mlimani. Huu mzee tuliingia naye 204 Mlimani, tukifanya naye mpaka saa hii. Anaweza sema jina lake.
Mimi ndio naitwa Joshua. Sasa mimi sasa ndio nalinda hawa saa hii.
Mi naitwa Emma. Mi naitwa Judith Odhiambo kutoka Kisumu.
Mimi naitwa Jennifer Wambui wa Ng'ombe. Tumefanya na hawa kazi. Baba Shiko ndio alinitoa hapa nyumbani akanipeleka mpaka Kisumu. Hapo tumefanya kazi na niliingia Kisumu 2006 mpaka vile mzee amekuja akakuja mbele yangu one month, na mimi pia Mungu akanibariki nikapata mahali nikaja. Tumesukumana na mzee Kilei sana na kuni advice. Kwa kusema ukweli, Mama Shiko na Baba Shiko wamenichukua kama mtoto wao wa kwanza. Hata Baba Shiko akiwa mgonjwa saa zingine akinyamaza, Mama Shiko ananipigia simu, kuja uongee na baba yako, na nikikuja kweli tunaongea na Baba Shiko. Mimi niseme tu Baba Shiko wamenipea advice na wamenishikilia sana. Na advice yenye nilijua Baba Shiko na yenye nitaishi nayo wamenipea ni kuniambia, Wambui, usipofanya kazi ya mtu vizuri, pia yako hautafanya vizuri na itakusaidia. So ni Baba Shiko amenishikilia mpaka mahali niko hapa sasa, ni Baba Shiko na Mama Shiko. Asanteni.
Asante.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Caroline Wanjiku, mi nimetoka side ya Kiambu. I was in Kisumu on 2014 till 2016. Nilikaa na huyu mzee for 2 years na yeye ndio alinikaribisha Kisumu for the first time. Mi mahali nimesimama hapa nimekuja tu kwa heshima yake. He was a boss to me, he was a mentor, he was a dad and a friend. Mi siwezi sema huyu mzee tu aliwahi kosana na mtu, hata tukikosana na hawa kikazi, he really knew how to solve the problem.
So he's, as people are saying, he is man of few words, but ni mtu tu wa amani. So me, all I can say, may his soul rest in peace.
Kwa watu wa Nakuru, mimi nitaongea kidogo kuhusu mzee. Mzee ndiye amenifanya nifundishe watoto. Alikuwa Mkamba, mimi ni Mjaluo. Kama angekuwa watu wengine singefanya. Kweli ama si kweli? Alikuwa na roho karimu. Ukienda kwake ukiwa na shida anasikia. Vile fii ni shida, tukienda kwake anatusaidia. Si ni mtu? Hiyo ndio neno tu nilikuwa nataka kusema, aende mzuri penye tutakutana naye. Asanteni sana.
Asante, tumpigie huyo colleague makofi mazuri.
Yeye alikuja na akajenga mbele. Tulikuwa naweka material ya kujenga kwake na akatuchungia vizuri. Watoto hawa wamegrow na watoto wetu tumeona wakidevelop, wakienda from one grade, one darasa, one level of glory to another. Nataka kusema kuhusu Bwana Kilei. Tulikuwa nazoea kumuita Baba Shiko. Na for emphasis, wakati Shiko maana ni mbili kwa area, tulikuwa namuita Baba Thenya. For emphasis. Alikuwa mtu mjasiri, a bold man. Hiyo tu ndio wengine wajasema. How bold was Kilei? Unaweza julikana ujasiri wako kwa vile unaishi na watu. Kilei alikuwa mtu mwema, maana ameguza nyinyi yote. Kila mtu ameguzwa na Kilei differently. Alikuwa bold. You can know a bold man in how he deals with the problems. Ya kwanza, wakati Mama Shiko aligonjeka, Kilei alikuwa anagonjeka narudi hospitali, na watu wakuwa naona kama Kilei anaweza enda mbele, yaani mama anaweza enda mbele ya baba, maana baba alikuwa kabisa analemewa, lakini alikuwa mjasiri. He has really fought in this life. Ile challenge ilikuwa na nikaona huyu ni mtu he can make a better decision wakati ya crisis. Ni wakati nilipewa habari na watoto nimwambie mama ameenda. Alichukua hiyo mambo na ujasiri, the boldness of a decision maker, na akaweza kutulia na aliabsorb hiyo shida na njia tofauti sana. Ya pili ni wakati alikaa hapo na mama iko pale, haikuwa mchezo. He took it positively, maana alikuwa mgonjwa na aliweza, boldness yake, ujasiri huo ulimsaidia na mpaka akafikisha. Hata kama vita imekuwa ngumu, the end of life Mungu amedetermine, but he fought courageously in this life. Huyo ndio Kilei. Sasa wewe, watu watasema nini juu yako? Mungu awabariki.
Asante sana Baba Mash. Basi tunasonga vizuri, tunaendelea kumalizia sehemu ya speeches na tributes, na kuna tribute hapa ama speech ningependa nipeane kama kuna mzee wa chief ama chief kama yuko, ningetaka nimpe nafasi. Wengi wameongea kuhusu Mr. Muli, Mr. Kilei, lakini ningetaka nimpe mtu mmoja nene kuhusu maisha yake ya mwisho mwisho na Kristo ilikuwa namna gani. Na kwa hivyo ningetaka kumpea mtu anaitwa Pastor Shege, tafadhali aje.
Na ni mchungaji na katika ushirika wa Crisco. Na nimejua hii jamii kama karibu miaka 5 sasa imepita. Na nianze mbali kidogo, kuna jambo Bwana Muli alikuwa ameniambia na jamii yake nimeiona hapa. Wakaniambia kwamba kwao sijui ni baba yake alipeana shamba, kanisa ikajengwa. Shule na kanisa. Kwao mahali ametoka kwa shamba lao kuna shule na kanisa. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba jamii hiyo iliombea. Sijui walikuwa wamishonari wakati huo, because kama ilipeanwa si miaka kidogo imepita. Kwa hivyo kuna maombi iliomba kwa hiyo jamii. Kuna mambo walifanya na ikaingia mbinguni. Mesikia ndio nimesema. Na kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba huyo mzee hata akizaliwa aliombewa. Akikuwa kijana aliombewa. Na wazazi wake si walikuwa Kristo, aliombewa. Na kwa hivyo kile ninachosema ni ya kwamba mtu maisha yake huchangiwa na watu wengi ili afike mahali ambapo amefika. Na baada ya kutembea na yeye kwa hiyo miaka nimemjua. Najua kuna wengine wa miaka 20, miaka 30 hivyo, lakini miaka hiyo mitano nimewajua kama jamii kwa sababu mimi ni jirani yao. Na baada ya kukaa na wao, kuna vile ambavyo jamii hiyo imetembea, tumekuwa na up and downs kwa mambo kadhaa, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Kile nataka kusema ni ya kwamba kama vile mmoja wao colleague amesema, mwaka wa 2020 Baba Shiko akaja, na akaja akiwa katika hali ilikuwa nzuri sana, hakuwa katika hali nzuri. Na katika hiyo hali tumetembea na wao mpaka mahali ambapo imefika. Lakini jambo moja ambalo Mungu alimsaidia, he was always sober. Alikuwa sober. Yeye hakuwa anapoteza fahamu. Hata wakati ambapo angegojeka usikia kwamba ni kama hajisikii, wakati hajajisikia hakuwa anaongea mambo ovyo, alikuwa sober. Na baada ya kutembea naye na mke wake na hawa wasichana wao, kuna vile ambavyo tulikuwa tunamnenea neno la Mungu na kumnenea neno la Mungu hivyo hivyo. Mwisho wa mambo yote akiwa katika hali nzuri, akiwa amekaa kwa kitanda chake, kuna maneno yalikuwa yanatoka ndani yake. Baada ya kumuongoza kwa ombi la kumkubali Yesu na kuomba na yeye, alikuwa anaamka, nikienda kumuona, nikimuuliza wewe ni wa nani? Ananiambia mimi ni wa Yesu. I belong to Jesus. Kwa hivyo mzee ni wa Yesu. Tunasikia vile nasema? Mimi ni mshuhuda, sio mtu mwingine anaongea, ni mshuhuda wa hapo. Alikuwa anasema mimi ni wa Yesu. Nikimuuliza wewe ni wa nani? Ananiambia mimi ni wa Yesu. Kumuongoza ombi la toba tulimuongoza. Baadaye akakiri ya kwamba mimi ni wa Yesu. Maneno yake yalikuwa yanatoka hivyo. Na unajua kama mchungaji, hiyo ndio furaha yangu. That's my joy. Kuna mambo mawili huwa nasema sisi wahubiri huwa tunaangalia. Jambo la kwanza ameongea, alikuwa mtu wa jamii, family. Jambo la pili, watu wampokee Yesu. Na mimi naomba tukitoka hapa wengine wampokee Yesu. That's my prayer. Wengine wampokee Yesu. Na wakati Reverend tulikuwa naongea na Reverend ambaye ako na hii ibada siku ya leo, kuna jambo moja tulisema na nikawa namwambia kwamba sijui kama mimi mnajua historia ya yule Yesu alisulubishwa na watu wangapi? Wawili, upande huu na upande huu. Kuna yule ambaye alisema, aliongelesha Yesu vibaya. Anamwambia kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, sasa si ujitoe hata wewe. Mwingine akasema ya kwamba wewe unaongea vibaya. Natumia maneno si directly, lakini kama ni lugha ile tunaelewa. Anaongea vibaya. Sisi tuko hapa kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini yeye ako hapa nini? Hakuna kitu amefanya ndio awe hapa. Akamwambia Yesu, nikumbuke utakapoingia kwa ufalme wako.
Yesu alipomwambia hivyo, unafikiri Yesu hakumkumbuka? Alimkumbuka, na alipoingia kwa ufalme wake alikuwa hapo. Na nilikuwa naongea na sijui na nilikuwa naambia. Mimi nafikiri Yohana ama Mariamu ndiye alisikia haya maneno. Ndiye akaambia Luka ikaandikwa. Kwa sababu iliandikwa ndio tunajua. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ushuhuda huu ya kwamba nimewapea kwamba alikiri ya kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yake. That's my joy. Hiyo ndio furaha yangu kubwa sana. Jambo la pili linafurahisha ni ya kwamba alipenda watoto wake, alipenda mke wake. Si mnaona hapo? Walipendwa. Hao watoto walipendwa na baba yao. Na hilo jambo, na nikawaambia kwamba sio mimi tu nimemuombea. Hata huyo baba Mashari yuko hapa ameongea hapa, ni vile tu hakuongea maneno, amemuombea. Wengine kama hao wengine tumesema miaka hiyo, hiyo jamii iliombewa. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba Lenya na Shiko, Yesu atawaangalia. The Lord will look after you. Yes. Bwana atawaangalia. Na sisi tutafanya sehemu yetu. Lakini muamini ya kwamba Bwana atawatazama, atawaangalia na watoto wenu na jamii hii yote imesimama hapa mpaka Inos, the Lord will look after you. Na Bwana awabariki sana.
Asante sana Pastor Shege kwa sababu ya kutukumbusha ama kutuambia ya kwamba maneno ya mwisho mzee alisema yeye ni wa Yesu. Ni vizuri inajulikana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka niweze kuenda kumalizia, lakini kabla nimalizie tuko na eulogy. Eulogy tuko nazo na mwenye ako nazo naomba tafadhali adistribute saa hizi kwa sababu itasomwa na ikidistributiwa, ikipeanwa, Mr. Robert nitamuita ndio aongee kwa niaba ya committee, na nitakuita baadaye, ngoja kidogo. Damu yake na sadaka inategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Asante, asante sana. Thank you. Thank you. Nafikiri kila mtu ako na tribute na eulogy. So ni wakati mzuri kabla tuweze kupewa vote of thanks na pia tribute za committee ziletwe. Ningependa tusomewe hii eulogy na Bwana Simon Gashero. Yuko wapi? Simon wiko.
Praise God again. I'll be taking you through the life history of the late Joseph Muli Kilei. He's my uncle. Childhood. The late Joseph Muli Kilei was born in the year 1952 at Ikoleni Village, Machakos District then, which is currently Machakos County. He was the son to the late pastor Paul Kilei Wambua and the late Tabitha Nthenya Kitavi. He was a brother to the late Wambua Kilei, the late Nzioka Kilei, the late Lucas Kitheka Kilei, the late Paul Kilei, the late Ndunya, the late Beth and Rebecca Mbatha Kali. Education. The late Joseph Muli Kilei attended Chusomumo Primary School in the early 1960s and later proceeded to Jericho Secondary School in Nairobi and later trained as an accountant. Family life. The late Joseph Muli Kilei was married to the late wife Njoki, sorry, was married to the late Mary Njoki, and together were blessed with children, and they are Joanne Denya and Juliet Wanjiku. He was father-in-law to Timothy Wanyoike, a grandfather to Grace Njoki, Nathan George Njoroge, and Ethan Joseph Muli, and also an in-law to Mary Wanjiku Njuguna of Eldoret.
A son-in-law to the late Ephraim Gitau and Hannah Wanjiku Gitau. Brother-in-law to the late Tabitha Wambua, Nzula Nzioka, Rose Lucas, Kali, late Chengo, late Nzivu, John Mwangi, Salome Waithera, David Njoroge, Esther Njeri, late Peter Kinuthia, Isaac Kamau, Rebecca Wambui, and Julius Kiarie. Work. The late Joseph Muli Kilei worked as an accountant with Cooper Motors Corporation in Nairobi and later in Nakuru, where he retired. He also worked as a manager at Milimani Guest House in Kisumu. Sunset. The late Joseph Muli Kilei has been blessed with a healthy life until early this year, where he became unwell. On 7th May 2024, at 1 p.m., he succumbed and the Lord took him home. Rest in peace, Uncle. Thank you.
Kulikuwa na komiti ambayo ilikuwa inaandaa siku hii na mwenyekiti wa hiyo komiti ndiye atakayekuwa anatupea tribute yake pamoja na komiti, na pia anatoa vote of thanks, kisha baadaye tunaendelea kwa upande wa kanisa. Lakini kwa sasa Mr. Robert, chairman, wakati huu ni wako.
Bwana abariki sana. Kwa majina yangu naitwa Robert. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Bwana asifiwe. Hakuna wakati wowote Mungu anaulizwa swali. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu na anajua sababu ya kila kitu. Bwana asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii nishukuru kwa sababu ya komiti ambayo ilisimama na ilikaa, iliketi usiku karibu wote wakitayarisha mambo haya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo komiti walifanya kazi mzuri, walisimama na tuliweza kutayarisha mambo ambayo imefika siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru hiyo komiti, asante sana kwa sababu ya kuvumilia kwenu. Kuna wakati ilikuwa mgumu, lakini nashukuru Mungu aliweza kutukujia. Bwana wabariki sana. Kitu cha kwanza nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya miaka ambayo ametupea mzee Joseph. Bwana asifiwe. Miaka ambayo ametupea Joseph au Baba Lenya au Baba Shiko, tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye huwa anapeana miaka. Wakati wote unakuwa ni wake. Bwana asifiwe. Na hakuna jambo lolote tunaweza simama na tuseme ya kwamba kuna swali au kuna jambo tutauliza Mungu. Sifa na shukurani zimrudie Bwana. Bwana asifiwe. Shukrani za pili naomba ziende kwa familia. Bwana asifiwe. Kuna familia ya Gitau, asanti sana kwa simama na hili jambo, na pia kuna familia ya Kilei family. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kusimama kwa sababu ya hili jambo. Bwana wabariki sana. Jambo la pili au shukrani za pili ziende kwa caregivers. Kuna watu walisimama na huyu mzee. Bwana asifiwe. As caregivers. Bwana asifiwe. Kuna madam anaitwa Esther au Mama Maiko. Mama Maiko tunakutambua kama familia na kanisa ya Maombolezo. Asante kwa kusimama na huyu mzee wakati wote ulihitajika mahali popote huko. Bwana Yesu aweze kukubariki. Pia kuna mama anaitwa Mama Nyamusi. Mama Nyamusi, Bwana akubariki sana mahali huko, tunakutambua kazi ambayo ulifanya. Wacha Mungu aweze kukubariki na kukulipa. Bwana akubariki sana. Shukrani za nne naomba ziende kwa medics, madaktari, manurses ambao walikuwa wanashughulikia mzee Joseph pale St. Anthony Hospital wakati aliungua akapelekwa, na pia PGH Hospital mahali safari yake iliishia. Tunachukua nafasi hii kama kwa familia tuseme ni asanti kwa sababu ya daktari ambao walifanya kazi zao Na nurses ambao walisimama kidete kusaidia mzee tu, walimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Bwana asifiwe. Shukrani za tano naomba ziende kwa daughters. Bwana asifiwe. Ziende kwa daughters, wanaitwa zako, mwambie tunza wazazi wako. Bwana asifiwe. Na ni vizuri utii. Ukitotii kuna wakati hata wewe umepanda mbegu ya kutotii, watu hawatakutii. Bwana asifiwe. Nimesema usalimie mwenzako, mwambie tunza mzazi. Bwana ambariki Nyethenya na Joan kwa sababu ya kutunza mzazi. Bwana awabariki sana. Hiyo ni very good example ambayo mmeonyesha hata kwa watoto wenu. Bwana asifiwe. Mnapotunza mzazi hata wewe utatunzwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni mbegu ambayo umepanda. Jambo la pili liende ya sita iende kwa Deliverance Church maili 6 ambapo Juliet na Thenya wanashiriki hilo kanisa under Reverend Sami Gachagua and Pastor Anthony. Bwana wabariki sana. Shukrani zingine ziende kwa kanisa ya Mama Shiko under Pastor Wajohi. Bwana asifiwe. Bwana abariki hizo kanisa.